Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Hussein Masanza,
Ujambo?
sijambo, sijui unaendeleaje na hali.
Mimi niko poa, niko poa kabisa.
Naambiwa umejifungia sana huko Karatu, yani hata kuonekana huonekani.
Mnye mpaka Ally Kamwe awashitue huko ndo mnasema hivi kweli huyu jamaa hayupo eh? Ally Kamwe hawezaji kukaa kimya.
Hata mimi pia niliwaza hili.
Yaani yale ibidi niliamua kuwa kimya, nijifungie na vijana wangu wapya niwazoee, nijue namna ya kutamka majina yao, niangalie udambu wao ili siku tukija mjini mimi nakuwa nawazungumzia watu ambao nawajua kindaki ndaki. Sasa kashanitaja kwenye hamasa, mheshimiwa kashanipigia, anatakiwa nije Dar es Salaam kwenye hamasa.
Ala.
Niambie Latifa.
Kubwa zaidi mi nataka kufahamu tu mambo yanavyokwenda hapo kwenye pre-season ya Singida Black Stars. Muda mrefu tunaona mapicha huko Instagram. Nini kinaendelea Masanza?
Ya, kinachoendelea ni maandalizi ya msimu kama ambavyo timu nyingine zinajiandaa pia, na tukiwa huku kuna mechi za kirafiki tumecheza cheza hapa. Tumecheza lakini zilikuwa ni mechi za kiufundi zaidi, kwa hiyo ndio maana hatukuzitangaza sana, lakini yote ni katika mwalimu kujaribu kuwatazama wachezaji ambao wako ndani ya kikosi. Kumbuka tuna mwalimu mpya, benchi la ufundi jipya, Miguel Gamondi. Kwa hiyo imekuwa ni fursa ya yeye kupata utulivu na wachezaji wake wote, wakiwemo wale waliokuwepo msimu uliopita na hawa ambao tumewaongeza kwenye dirisha hili kubwa. Lakini so far so good, kila kitu kinaenda vizuri, maandalizi yanaingia vizuri kwa wachezaji wetu, na wale ambao walikuwa chani walichelewa kuja kwa sababu ya majukumu ya timu zao za taifa, nao wameshaingia kwa sababu wengine timu zao zimeishia hatua, hawajafanikiwa kufuzu hatua za mbeleni. Kwa hiyo tuko nao hapa kambini jijini Arusha. Mausajili nayo yamemalizika malizika, tupo katika asilimia za mwisho mwisho huko 90 na ngapi. Kwa hiyo kila kitu kinatuendea kama tulivyopanga.
Umezungumzia hapo kwenye chani. Tunawafahamu hawa kwenye chani au hatuwafahamu?
Kama mnafuatilia mpira mtakuwa mnawafahamu kwa sababu ni nyota. Unajua huwezi kusajiliwa Singida Black Stars kama wewe sio star. Kila siku nasema hili jambo. Kwa hiyo kwa mchezaji akiwa star lazima Latifa huwa unamjua, ndio?
Ala.
Kwa hiyo nachoweza kusema mnawafahamu ambao wako CHAN na wanakuja kuitumikia Singida Black Stars msimu huu wa 25 26.
Kwa hiyo ni pekenyue hapo, nani star basi yuko ndani ya Singida Black Stars.
Ewa, ukiona mchezaji ni star na anakiwasha na amefunga funga sana, basi ujue huyo ni mali ya Singida Black Stars.
Pengine ututajie angalau kwa idadi mpaka sasa hivi mmeshasajili nyota wangapi, lakini pia hawa ambao wamesalia kukamilisha usajili wa Singida Black Stars ni nyota wangapi pia?
Kwa haraka haraka tumeshasajili wachezaji kama 6 au 7 hivi, wakiwemo nyota wa kigeni wanaweza kufikia 4 mpaka dakika hii ninavyozungumza, alafu nyota wa zawa wanaweza kufika 3. Oh, wa kigeni wanaweza kuwa 5, kumradhi, 5 hivi, yes, mpaka sasa hivi kwa taarifa ambayo niko nayo ofisini kwenye idara yangu. Lakini wazawa pia ni wachache, ila muhimu kweli kweli kwenye kikosi chetu. Kwa nini? Kwa sababu wote ni mashahidi, wapo wachezaji wetu ambao wamefanya kazi nzuri sana msimu uliopita na zikaja ofa nono, tukalazimika kufanya biashara huko duniani na wametuwezesha kujiimarisha kweli kweli. Sasa hivi tuna hela Latifa mama yangu.
Mabilioni.
Sasa hivi Singida tuko vizuri mama. Tumefanya biashara nzuri sana ya kuuza wachezaji kwa hela nzuri kweli kweli. Kwa hiyo mambo yetu ni bam bam. So tumeimarisha kikosi kwa namna hiyo, na kulingana na mahitaji pia ya kocha Miguel Gamondi, amepata nyota wake wote ambao walikuwa anawahitaji kasoro mmoja. Kuna mmoja huyo tulimpa mkataba baada ya Gamondi kufika, ndo lilikuwa jina la kwanza kumtaja. Uongozi ukafanya jitihada. Unapenda umbea.
Nasikiliza kwa makini.
Kuna mchezaji huyo Gamondi alipofika Tanzania, huyo ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kutaka asajiliwe ndani ya Singida Black Stars.
Aha. Mm. Mm.
Uongozi kupitia kwa kamati ya usajili ukaingia sokoni, na bahati nzuri ukafuatilia mchezaji huyo, ukagundua amemaliza mkataba na timu yake aliyotoka.
Mm. Mm. Aha.
Sasa huyo mchezaji tukazungumza naye, tukakubaliana naye
Mm.
na tukampa mkataba.
Aha.
Tumefika vizuri kabisa, ofa yetu ni hii, na yeye akaikubali.
Mhm.
Huyo mchezaji huyo sijui alikuwa anasikilizia madili sehemu nyingine,
Mhm.
sijui alikuwa anapima upepo, au kwa sababu alijua yeye ni kipenzi cha Gamondi, basi anaweza kufanya anavyojisikia yeye.
Mhm. Mm.
Akawa anachelewa chelewa kuja kambini, anachelewa chelewa kurudisha mkataba aliyosaini, anajivuta vuta.
Mm.
Sasa unajua usajili ni vita. Nafasi yake ni nafasi ambayo ina ushindani sana ndani ya timu yetu.
Eh.
Lakini tulichukua jukumu la kwenda kumsajili yeye au kutaka kuonesha nia ya kutaka kumsajili, kwanza kwa pendekezo la kocha, lakini pili uzoefu wake kwenye michuano ya kimataifa.
Mhm. Mm.
Alivyoturingia ringia,
Mm.
tukazama sokoni tena tukachukua mchezaji bora kuliko yeye mara tatu yake. Huyo mchezaji ambaye tumemfuata kama mbadala baada ya kuona tunaringiwa ringiwa, tumemtumia mkataba asubuhi saa 4 baada ya mazungumzo ya awali ya simu kupitia kamati yetu ya usajili.
Mm.
Saa 7 mchana ameturudishia mkataba na saa 11 jioni amefika kambini.
I see.
Chanifahamu?
Mhm.
Nachotaka kusema ni nini?
Mm.
Singida Black Stars inapoku approach, kama wewe ni mchezaji mzuri, na of course mpaka tunakufuata wewe ni mchezaji mzuri, hautakiwi kujiuliza mara mbili, kwa sababu sisi hatuna muda wa kubembeleza mchezaji.
Mm. Mm. Mm.
Tunapokuhitaji maana yake tumeona unaweza kuja kutuongezea kitu kwenye timu yetu, lakini haina maana kwamba uko mwenyewe. Tunaweza tukapata mchezaji mzuri na tumethibitisha hivyo, na mtakuja kumuona siku ya utambulisho, nitamtaja kwa majina.
Mm. Sawa, pengine mi nifungue kodi ya hiki ambacho umekizungumza kwa akili yangu hafifu ama finyu. Gamondi kumhitaji kumaliza mkataba na timu yake ya zamani. Nikijaribu kupepesa hapa Hussein Masanza, unanipata?
Nakupata, nakusikiliza.
Jina linalonijia la kwanza ni Khalid Aucho.
Aha.
Pengine utuweke wazi, ndiye yeye ambaye aliuringia mkataba wa Singida Black Stars.
Sasa hiyo umetaja wewe. Mimi nimesema siku ambayo tutatambulisha wachezaji wetu nitamtaja kwa majina, kwa sababu kwanza nina mudu, pili ni rafiki yangu, ukiachana na mambo ya kazi ni rafiki yangu, na hata mambo yalivyoharibika amekuwa akitumia urafiki wetu kutaka mimi nimjaribu kushawishi uongozi, nikamwambia ngoma imeshapepea hiyo mababa, hiyo hairudi nyuma tena.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo urafiki wetu umebaki, lakini kazi imeshindikana, tutakutana kwenye mambo mengine. Nitamtaja siku ya utambulisho na nitamtaja kwa herufi kubwa, na natamani nimualike siku ya utambulisho awepo, tumwambie ulituringia, ona kazi hii hapa hii.
Mm.
Lakini naamini ni mchezaji mzuri na bila shaka atapata timu nzuri na ataendelea kufanya kazi yake vizuri.
Mm. Siku ya big day mbali, Masanza, ungetuweka wazi sasa hivi kututoa hiki kimuhemuhe.
Ameshakula ng'ombe mzima, imebaki mkia tu ndugu yangu Latifa.
Mm.
Sisi tumekaa kimya kwenye usajili wetu kipindi chote hiki, hatuzungumzi chochote kwa sababu tunataka tukio la kutambulisha wachezaji liwe ni tukio maalum.
Eh. Mm.
Na sasa hapa nikae kimya kidogo, nijitahidi kuvumilia. Nikupe tu taarifa ambayo ni exclusive. Sasa hii ni exclusive kupitia Mpenja TV.
Eh.
Singida Black Stars tumethibitisha kushiriki michuano ya CECAFA, na tunachokisubiri sasa ni ratiba itoke na taarifa rasmi kuhusiana na michuano hii ambayo almaarufu kwa jina la Kagame Cup.
Mhm. Mm.
CECAFA tunashiriki kwa sababu kocha Miguel Gamondi anataka kutest mitambo yake kupitia mashindano hayo, na ukiniuliza mimi kama Masanza,
Mm.
natamani twende kwenye mechi za CECAFA tufungwe hata zote.
Kwa nini?
Tukifungwa mechi zote hizi ambazo ni za CECAFA, Itampa fursa kocha kujua madhaifu yako wapi, kwa sababu kazi yetu kubwa zaidi ipo kwenye michuano ya CAF. Haina maana tunaidharau CECAFA, na ndio maana kocha amechagua tuweze kushiriki michuano hii ili kujipima na kuwapima wachezaji wetu.
Mm.
Bahati mbaya ambayo naiona, licha ya kwamba mimi naweza nikatamani hivyo, lakini kwa quality ya squad ambayo tuko nayo Singida Black Stars, huenda tukachukua kombe la CECAFA. Hapo nielewe vizuri,
Mm. Nimekupata.
utanielewa eh? Kwa hiyo hiyo ni taarifa tunaenda kuzungumza hivi karibuni na vyombo vya habari, lakini nimeona niitoe exclusive kupitia Mpenja kwamba tayari tumeshatuma barua ya kuthibitisha ushiriki wetu na tunachokisubiri ni ratiba na taarifa rasmi itoke.
Eh.
Hivyo basi, kama michuano inaanza tarehe 2 mwezi wa 9, maana yake tutawasili Dar es Salaam mapema kwa ajili ya kushiriki michuano hiyo. Muda wowote kutoka sasa, pengine wiki ijayo, tutarajie kuona tunavunja kambi na sehemu ya maandalizi yetu ya mwisho, yani pre-season yetu ya mwisho ni kwenye michuano ya CECAFA itakapoanza tarehe 2. Hiyo ndo tutaitumia kama package yetu ya mwisho au awamu ya mwisho ya maandalizi ya msimu 2025-26. Kisha baada ya hapo tunaenda zetu Rwanda
Mm. Kucheza dhidi ya Rayon Sports.
kucheza dhidi ya Rayon Sports, mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho CRDB. Unajua naongea na wewe hapa naiona medali yangu ya CRDB.
Michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kombe la shirikisho barani Afrika tunaenda kucheza na Rayon Sports wenye Rwanda, na juzi tumewaona walikuwa wanacheza na wananchi Young Africans.
Mm.
Tumewaona ni timu nzuri, tunaamini itaenda kutupa ushindani mzuri kwenye mechi ambayo tunaenda kucheza nao.
Sawa, pengine utuambie mipango imekaaje kuelekea siku hiyo kubwa ya Singida Black Stars hapo Arusha.
Yeah, so far tunasubiri taarifa kutoka kwa mamlaka hususan ambayo hawa waandaaji wa michuano ya CECAFA, kisha tutakuja na taarifa mpya ya kuhusiana na kile ambacho tumekiamua ama tunafikiria kukifanya kuhusu Singida Big Day. Kwa hiyo kwa sasa taarifa ibaki ile ile ya mwanzo ambayo tuliitoa kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 tuna jambo letu hapa jijini Arusha, lakini tukipata ratiba kamili ya CECAFA tutapata fursa ya kuzungumza sasa uelekeo wetu ni upi kama Singida Black Stars. Kwa mashabiki waendelee kusubiri, na nadhani taarifa inaweza katoka muda wowote kutoka sasa. Ikishatoka hiyo, na sisi ya kwetu itafuatia ili kuweza kuwaandaa vizuri mashabiki wa soka.
Sawa, semaji, tumalize na hili. Kuna taarifa ambazo nimezipata juu juu japo sio kwa undani kuhusiana na klabu ya Singida kuwa na rungu kutoka FIFA kutokana na madeni. Hii imekaaje?
Hiyo habari ya zamani sana. Zamani sana. Iliwahi kutokea mwanzoni mwanzoni takriban wiki 3 huko zilizopita.
Mm.
Tulipata taarifa notification kwamba yapo madai ambayo yamepelekwa na baadhi ya nyota wetu ambao tulimalizana nao tayari. Kwa hiyo taarifa ya FIFA ilikuja sisi tukiwa tayari tumesha sort issue za wachezaji hao. Ilikuwa ni stahiki zao, of course alikuwa ni Mbaraka Hamza ambaye alikuwa kwa mkopo kule Namungo. Hivi Namungo alishatoka eh? Of course ni mchezaji wetu ambaye alikuwa kwa mkopo kuna mwana wapi, lakini pia mchezaji wetu nani mwingine, zilikuwa taarifa za wachezaji wawili akiwemo nani Mangolo kama sikosei.
Mm.
No, sio Mangolo, Manu Bola, yeah.
Mm.
Naye pia ilikuja taarifa yake kuhusiana na hao. Nadhani nitajiridhisha vizuri zaidi kwa sababu ni taarifa ya siku nyingi na tayari ilishakuwa imeshafanyiwa kazi na uongozi. Kwa hivi ninavyozungumza na wewe, mpaka nazungumzia kwamba tumesajili huyu, kuna wachezaji wanne wameongezeka wangapi, inakupa tafsiri kwamba sisi hatuna tatizo lolote la kusajili, na yale ambayo yalikuwa yangeweza kutuathiri kwenye eneo hili la usajili tulishayamaliza mapema, na sasa tuko salama. Tumefanikiwa kufanya usajili wa wachezaji wetu wote kwenye mifumo yote ambayo inatambulika, na tunachokisubiri ni kupatiwa leseni zao, mambo yaweze kuendelea pale mashindano yatakapoanza.
Basi sawa, mi ni kushukuru sana semaji Hussein Masanza, msalimie Khalid Aucho, Miguel Gamondi.
Una visa wewe. Sasa jambo moja kubwa la mwisho la kumalizia ni kuhusiana na hamasa ya timu yetu ya Taifa Stars.
Eh. Mm, mm, mm.
Tuna mechi muhimu sana Ijumaa, tunaenda kucheza na Morocco, mechi ya robo fainali ambayo itaamua hatima yetu kwenye mashindano haya, kama tunasonga mbele au hatusongi mbele. Naungana na Watanzania wote, mashabiki wote wa soka, viongozi wote. Kwanza kazi kubwa sana inafanywa na kamati ya hamasa ambayo inasimamiwa na viongozi wa serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri Mwinjuma Hamis, lakini pia katibu mkuu na msemaji wa serikali Gerson Msigwa, kwa kushirikiana na TFF na wasemaji wote wakubwa, kwa sababu wasemaji ambao tumeshirikishwa ni top 4, lakini naamini na wasemaji wadogo wadogo nao pia wanaweza kuja kujiunga, na kwa sababu ni jambo la kitaifa. Wote akili zetu, mawazo yetu na mioyo yetu tuielekeze Ijumaa kuhakikisha tunaenda kuipa support timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kila shabiki ajitokeze. Mimi mwenyewe nitatoka Arusha, nitakuja Dar es Salaam kufanya hamasa na kuungana na wenzangu, lakini lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania ambaye yuko Dar es Salaam na mikoa ya jirani au hata kama yuko mbali, Ijumaa bado siku ziko hapa, tujitokeze tena tukasupport vijana wetu, twende tukaipeleke Stars hatua ya nusu finali.
Asante sana Hussein Masanza.
Karibu sana.